Wangu mimi to review his fees ambazo tunazowachaji wananchi wetu ili waweze kuwa na nafasi nzuri ya kupata haki. Tunawapa chaji kubwa sana ni wananchi wa Handeni. Mwananchi anafika akikuonyesha risiti ya gharama alizomlipa wakili na thamani ya kipande cha ardhi anachogombania na kesi imeenda muda gani. Wakati mwingine niambia sasa, kaka Pedro, ungekaacha tu hela ukaongeza ukanunua eneo jingine kabisa. Muwe mnawafikiria wale wazee wanaotoka Komkonga, wanaotoka huko sijui kwa Matuku, wanaotoka Handeni na watu maskini.
Mahakama ina wajibu pia wa kusikiliza mashauri yanayoletwa mahakamani na kutoa haki kwa wakati, kupunguza na hatimaye kuondoa vikwazo vinavyozuia upatikanaji wa haki, vikwazo kama gharama kubwa za kisheria, gharama kubwa za kufungua kesi na ucheleweshaji wa mashauri usio na tija. Kufanya kazi hasa katika kusikiliza na kuamua mashauri kwa ufanisi na kuzingatia sheria za nchi. Pia kutumia busara katika kufanya maamuzi katika baadhi ya mashauri.
TAKUKURU kama msimamizi wa utawala bora hata sita kuchukua hatua pale ambapo wananchi hawapati haki au hawapati huduma bora kwa wakati. Kama wewe unafikiri unalipwa kidogo, tutakushukuru sana, tupishe wanaokwenda kwa kile kipato waendelee. Kwa hiyo ni lazima tukafanye kazi kwa weledi. Hatuhitaji kusikiliza malalamiko. Wananchi wapatiwe huduma.
Mahakimu, unajua watu wengine wanafungwa na kutokuelewa. Lazima mnapotoa maamuzi pia muangalie watu wengine. Ukishamsimamisha mahakamani umeshamchanganya. Simamisha tu pale mahakamani, hata haki ni ya kwake, lazima apote. Lazima mtumie busara kwamba huyu naye mazingira, siku na yale mambo yenu mnayosema sijui ushahidi wa mazingira. Mimi wito wangu, fuateni, fanyeni kazi yenu kwa uadilifu na Mungu atawabariki.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad, nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.